Watu ambao kuwa na mashamba mwaka wa 69 na wakakaa hiyo miaka yote more than 50 years, na kukawa kuna shida hata mpaka kwa wakati huu hawakuwa wanapewa nafasi ya title deed, kukawa na shida nyingi, na tukawa tunaongea na serikali mpaka hiyo miaka yote, lakini Mungu ni mwema. Serikali ya Rais Ruto imesikia kilio ya watu wa Ndalani. Tunafurahi kwa sababu amesikia. Hata sehemu ya Kwandolo ambayo ilikuwa zamani mama inatumiwa na jeshi, hiyo yote amesikia na title deeds zinaenda kutoka. Kulikuwa na usumbufu mkubwa sana, watu wakitolewa kwa mashamba yao wakiwa ni squatters, lakini sasa Ndalani hakuna squatters. Ya pili, ile bei au pesa ambayo ilikuwa nalipwa mashamba, serikali imekaa chini ikasamehe watu wa Ndalani wanachukua title bure, bure bila kulipa chochote. Hiyo ni serikali ya mtukufu Rais wetu wa Ruto. Hatuwezi tukasahau ya kwamba hiyo maneno yote ikipangwa au kuuliza, mheshimiwa wetu Basil alikuwa mstari wa mbele, akasema Ndalani kuna shida na akasikizwa. Tuko pamoja. Sasa watu wako na mashamba na tunataka ikiwezekana ile makesi kidogo kidogo imalizwe, watu wote wapate title deed Ndalani. Pili, hatuwezi kusahau ya kwamba serikali kupitia kwa mheshimiwa wetu Basil tuko na land registry hapa Yatta ambao title deed tutakuwa tunachukua hapa. Ile mwendo tulikuwa naenda Machakos kutumia pesa nyingi, tunaenda tunalala huko. Sasa hiyo wakati umekwisha. Makofi kwa mheshimiwa wetu Basil. Mambo mengi tutakuwa tukifanyia hapa ya mashamba. Hatuwezi tukasahau ya kwamba Mheshimiwa Basil alienda kwa serikali akasema ya kwamba kuna shida ya barabara kutoka Matuu kwenda Katangi, na serikali ya Ruto ikasikia, na sasa inaendelea. Tunapoongea makamu wa rais, ni kwamba hata maji serikali mmetupatia maji kutoka NYS kwenda mpaka Matuu. Serikali ya Ruto inasikia hawaisikii? Inasikia hawaisikii? Ile mambo ingine ambayo tungetaja ni kwamba tunapoongea wakati huu Huduma Center imalizwe, tuwe tunaweza hata kuchukua vitambulisho hapa karibu, passport hapa karibu, na hiyo services zingine zote. Nikimalizia, tungeuliza mambo mawili matatu. Kutoka hapa kwenda Kitui ambao ndio iko university na kwenda kule kwengine sehemu ya Murang'a ni mbali, na tuna shamba hapa NYS. Serikali yetu tunaiomba itupatie university ya Yatta hapa NYS. Ile ingine tungeomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutoka mpaka wetu wa Kitui kuja mpaka hapa ni mbali sana, more than 70 kilometers, na huduma zote za hii sub county inapatikana hapa. Tungeomba tupewe sub county ya Yatta South upande ule wa chini, tuwe watu wanaweza kupata services karibu na kwao. Kwa hiyo machache tuseme ya kwamba mtu akamba yo mundu ekanesa ekawata etawata ekawata savalisiana makamu wa rais wani weze kikamba kana natende sasa alutu ongelo chao ongelo chao. Thank you, thank you, thank you.
Si mmemsikia mzee amezungumza kidogo, na najua wamama ni wengi, Ule mama nitaita atafanya ama atazungumza kwa dakika.